Winfrida V. Mhozya amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 1997 katika hospitali ya Ndala Nzega mkoani Tabora. Shule ya msingi alisoma shule iliyokuwa ikifahamika kama Inonelwa wilaya ya Uyui mkoani Tabora. Na baada ya hapo alifanikiwa kufaulu akajiunga na shule ya St Vincent de Paul Secondary School. Hii ni mwaka 2011 mpaka 2014. Alifaulu akafanikiwa kuchaguliwa kujiunga na masomo ya kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari Kazima iliyoko manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Hii ni tarehe 22 mwezi wa 7 2015 mpaka 2017. Akisomea taasisi ya PCM ambayo ni Physics, Chemistry pamoja na Mathematics.
Nilivyochaguliwa kuja Kazima nilifurahia kwa sababu shule ipo karibu na nyumbani.
Akiwa darasani ni mtu ambaye ana tabia njema, tabia ya kusoma, utulivu darasani, kumsikiliza mwalimu, kushirikiana na wenzake, lakini pia kufuata ratiba ile ya kuanzia asubuhi mpaka jioni au usiku ule wanaposoma hadi usiku kwenye mida ya saa 3 na dakika 40 kwa ajili ya maandalizi au kusoma ile ambayo mchana wote unakuwa umesoma darasani. Ni mtu ambaye alikuwa anazingatia sana.
Equal to 2 pi FL. And this will be F naught because it is at resonance. And XC equal to 1 over 2 pi F naught times L, where F naught equal to 1. Then you make F naught the subject from this given equation. You will have F naught square will be equal to 1 over 4 pi square times LC. You put square root both sides, you will have F naught equal to 1 out of 2 pi root of LC. This is the expression for the resonance frequency of a given circuit, which is LC circuit. There is no expression for R.
Niko hapa kumzungumzia jinsi maisha yake yalivyo akiwa darasani. Ni mdada ambaye akiingia darasani huwaga anapenda kuwa kimya kwa ajili ya kujisomea, lakini baadaye anapochoka kusoma anapenda sana kudiskasi pamoja na kuzungumza na marafiki zake na majirani zake wanaokaa karibu na yeye pale darasani.
Darasani kuna vitu ambavyo mwenyewe nilikuwa navipenda. Yaani kwa darasani kwetu kuna ushirikiano baadhi ya watu na baadhi ya watu kunakuwa kuna ushirikiano. Watu ambao unakuwa na ushirikiano nao, nashirikiana nao vizuri kiasi cha kwamba mwenyewe napenda, wananisaidia katika maswali, hata katika shida zingine darasani kiukweli wako vizuri. Mfano darasani kwetu mtu sisi akiugua, tuko lazima tunamchangia darasani, tunampa pesa zake anaenda hospitali. Au kama mtu akiwa amefiwa tutamchangia darasani na tutamfariji kwa zile pesa ambazo tutakuwa tunampa au kitu kingine chochote. Lakini kwa upande mwingine ushirikiano unakuwa sio mzuri sana kwa baadhi ya watu. Maana tunakuwa tuna tabia tofauti. Kuna watu wale wengine wanakuwa hawapendi kushirikiana na watu, labda anaona aibu au tu ndo tabia yake ilivyo. Alafu kitu kingine kwa upande wa ufundishaji, walimu wanafundisha vizuri. Kuna baadhi wanafundisha vizuri, wanapoingia darasani anakuwa anaongea na wanafunzi vizuri. Na kuna walimu baadhi wanakuwa wanaingia darasani hawaongei vizuri na wanafunzi, kwa hiyo inatu discourage sisi wenyewe, tunakuta hatuelewi kile ambacho tunakuwa mwalimu anachokuwa anafundisha. Alafu kwa darasa langu mimi nalipenda sana, maana karibu watu wote mle darasani mimi naongea nao vizuri, nafurahi ninapoongea nao, wananisaidia katika matatizo yangu, kwenye masomo pia tuna discuss nao vizuri. Ukiwa na shida ukiwauliza wanakusaidia vizuri sana. Yaani kwa upande wa darasa langu mimi nalipenda sana na niliona liko vizuri, japo ni kidogo linakuwa na mapungufu.
Winfrida ni msichana mwenye nidhamu, ni msichana ambaye kimavazi anaonekana ni nadhifu, mara nyingi hufuata sheria za shule, huvaa mavazi sahihi kabisa ya shule. Lakini pia nidhamu yake kiujumla ni nzuri, kwani ni msichana ambaye huwajibika wakati wote na kwa wakati sahihi anapokuwa amepewa agizo fulani na walimu, hasa mimi mwalimu wake wa chemistry. Mara nyingi nikimwagiza kitu huwa ana respond kwa wakati, na basi kiujumla tabia yake ni njema na ilikuwa ni nzuri, sio tu kwa walimu lakini pia hata kwa wanafunzi wenzake walikuwa wakimsemea vizuri kwamba ni mwanafunzi ambaye mwenye nidhamu, hana makuu kwa walimu wala kwa wanafunzi wenzie.
Hizi. Kwa hiyo inatakiwa uendelee kufanya titration hizi zote, iodine ziendelee kufanyaje? Kuisha. Karibia na mwisho, then you add starch solutions. You see? But after addition of starch solutions, the color will change. So can you tell me what the color when we add starch solutions?
Kuthamini hadharani na moyoni, unilinde nami nikulinde hata kufa. Majira yetu haya yangekuwa sasa.
Paredi sipendi short. Yaani mimi sipendi kila siku kwenda paredi. Mimi nilikuwa nadhani kwamba yani napenda kwamba paredi iwe na wakati, kama iwe na siku, kama ni Jumatatu labda ni Ijumaa, lakini kila siku paredi na nakaa kidogo tu paredi, mara usiku paredi, mchana paredi, asubuhi paredi, yani kiukweli paredi siipendi.
Tanzania, Tanzania, watu wengi wanakusifu, siasa yako na desturi vilituletea uhuru.
Tangu nilipokuja form 5 nilipokuta system ya kwata, kiukweli ilinifurahisha, ila niliipenda kwa sababu nilipokuja form 5 sikuwa kama nilipokuja sasa hivi, nilikuwa bonge sana. Lakini kwa sababu ya kwata ilinifanya nikafanya mazoezi, ilisaidia nikafanya mazoezi, nilipungua kiasi fulani na mambo fulani yalipungua, magonjwa gonjwa fulani nilikuwa nayo yalipungua kwa sababu ya ile kwata. Nilikuwa naipenda, siku nyingine naipenda, siku nyingine naichukia. Siku ambayo nakutana na mambo yangu mengi, utakuta mwalimu katupa kazi na kazi nyingi natakiwa nizifanye muda ule ambao hasa nilivyoingia form 6 kwata nilichukia. Maana kuna vitu vingi nilikuwa natakiwa nivifanye siku ya Ijumaa muda ule wa kwata, lakini natakiwa pia niende kwata. Kwa hiyo utakuta mara nyingi nilikuwa siendi siku ya Ijumaa kwata, naenda kufanya kitu ambacho mwalimu kanipa mimi nifanye. Kwa mara nyingi nilikuwa nachapa siku ambayo siendi kwata. Lakini kwata ni nzuri sana na imenisaidia sana.
Kwa upande wa kwata, Winfrida hapendi kwata kwa kweli, na mara chache sana alizohudhuria ni kwa ajili tu ya fimbo ambazo kwamba ukidoji kwata unachapwa. Mara nyingi amekuwa mtu wa kudoji kwata na amekuwa akiadhibiwa sababu ya kudoji kwata, na kwake haoni shida kuadhibiwa kwa sababu hahudhurii kwata.
Kuhusu chakula Ni mtu ambaye amependa akiwa kuchanganya chakula cha shule kidogo, lakini pia atanunua chakula kwa kina Mama Ima. Wanakuwa wanachanganya changanya kidogo, labda unanunua mboga ya kununua, alafu unachukua ugali wa shule unachanganya changanya kidogo, alimradi maisha yanaendelea mbele. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anachanganya kwa kweli pia. Kwa hiyo anakula jikoni niseme na lakini pia huku kwenye kununua kidogo hivyo hivyo unachanganya kwa ajili.
Yaani chakula cha hapa Kazima ambavyo navipenda, ugali na wali. Ni vyakula ambavyo navipenda. Vyakula ambavyo sivipendi kiukweli, makande, yaani siyapendi. Na nyama, yaani sipendi sana siku ya nyama, ile foleni yake tunapochukua ile chakula, alafu sipendi tukitoka pale unaingia darasani unanuka nyama, yaani sipendi siku hiyo ambayo tunaenda kula nyama, sipendi. Na siku na makande, kiukweli siku ya makande liko lazima nile ugali, ile siku ya makande, sio nile makande, siyapendi. In short, mfano wali uko vizuri sana, ugali uko vizuri sana, navipenda. Siku ya chakula naipenda ni Jumatano. Naipenda kwa sababu ni chakula siku ya wali. Na ni siku tu za wali zote ninazozipenda, Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Ni siku ambazo nazipenda kiukweli kule DH. Ratiba yangu mimi kwa siku za shule iko hivi: naamka saa 10, nasoma mpaka saa 11 kamili, naoga, najiandaa kwa kuja darasani. Saa 12 kamili, yani hiyo ni lazima niwe darasani masaa moja mwalimu kwetu. Alafu ikishafika saa 1 tunaenda asembo, tukitoka asembo tunarudi darasani. Tukifika darasani, kwa kawaida darasani kwetu tuna taratibu, kabla tujaingia darasani, kabla ya kuanza kusoma tunasali. Tukishasali kuna vipindi mwalimu anaingia, tunatoka break tunaenda kunywa chai ile saa 4, then tunaingia tena darasani mpaka saa 8:30. Saa 8:30 tunaenda asembo, tunasikiliza matangazo, tunaenda kula chakula cha mchana. Kutoka chakula cha mchana pale, tunaenda tunabadilisha nguo hostel. Kutoka kule hostel ile saa 10 tunatakiwa tuingie prepo au kwenye social club au klabu za subject club. Tukitoka pale kuna muda tena pale kutoka saa 11:30 hadi muda wa chakula cha hadi saa 1:30. Pale unaweza tena ukarudi, kama ulikuwa hujabadilisha nguo unaweza kurudi tena dorm nikabadilisha nguo, au kama siku nimebadilisha nguo muda ule wa saa 9 vile, kwa hiyo nitaenda tukula direct. Natoka kula saa 1:30 usiku naingia prepo mpaka saa 4:30. Kutoka saa 4:30 saa 5 ni lazima nilale. Siwezi soma usiku. Ili kuanzia saa 5 kusoma usiku siwezi. Kwa hiyo ikishafika saa 5 lazima nilale.
Katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee
Winfrida yeye ni sawa, ni mwana TYCS, ni anashiriki baadhi ya vipindi lakini sio vyote. Aga ni mtu kati ya watu ambao wanajitahidi kupunguza ile kasi ya kuja kusali. Mwanzoni alikuwa anajitahidi anakuja kusali, lakini baadaye akawa amepunguza. Ni baada tu ya rafiki yake, kuna rafiki yake mmoja hayuko vizuri kwenye upande wa imani, yule Jackie yule wa huko huko anasoma naye Jackie, ndo anajifanya yani anamfanya yeye asiweze kushiriki vizuri katika vipindi vya dini. Muda mwingi wanajikuta wapo kule, lakini anashiriki ile Jumatano na Jumapili waga anakuja. Kubwa sana tukashiriki sisi pasipokuwa na padri. Alafu ni jambo la kusikitika kwa kuwa tutakuwa tumemisi vitu ambavyo wangekuwa wametuletea. Mapendo sana.
daima sana.
Leo ni Jumatano nzuri ambayo tunaenda kushiriki neno la Mungu ambalo linasema funguka. Mmesikia huko nyuma? Funguka. Mapendo.
Daima.
Neno la Mungu linasema funguka. Sasa kule kufunguka sio mlango, yani linamaanisha sisi kufunguka, kufunguka kule kwa kuongea. Kwa wale wenzangu, kuna haya maneno ambayo hayajasanifishwa, unaweza kusema lopoka. Mapendo, ulopoka, yani kufunguka, maana yake ambayo mimi nimeiona, nimekaa nikajadili nikasema ni kile kitendo au hali ya mtu kuweza kutoa, kuelezea,
Daima.
Kuuliza au kuomba.
Sitasahau wa kwanza Salma Idi, nasoma naye darasani. Alafu wa pili Mary Stella, Montrest wetu. Wa tatu Rufina, sitakuja kumsahau maana ndo mtu wa kwanza kuonana naye hapa shule. Na mpaka leo japo sisomi naye kombi moja, tuko naye mbali kidogo, lakini mpaka leo bado tuna ule urafiki fulani ambao ni kama undugu.
Ile rangi kuja kupatikana kwenye
Nenda mpaka kwenye 18.
Uwezo wake darasani ni uwezo wa kawaida, na katika mitihani ambayo tunafanya darasani amekuwa akijitahidi tu kupata marks ambazo ni za average.
Uwezo wake kitaaluma ni ulikuwa wa wastani na ni mtu ambaye anapenda masomo yake. Kila mtu huwa ana tabia kuchagua masomo fulani fulani, na yeye pia alikuwa na masomo yake.
Katika masomo ambayo tunasoma kemia, physics pamoja na hesabu, mara nyingi amekuwa akifanya vizuri somo la chemistry, lakini somo la physics limekuwa hafaulu sana sawa na masomo mengine ambayo tunayasoma darasani.
Tukizungumzia uwezo wake kitaaluma, Winfrida ni msichana ambaye alikuwa anajitahidi darasani, ingawa kuna mapungufu machache ambayo kutokana tu na ule ugeni wa shule alipokuwa amefika shuleni. Kidogo somo la kemia lilikuwa linamsumbua, lakini baadaye alikuja akacope, akaendana na situation halisi ya elimu ya advance. Kwa hiyo baadaye alikuja akawa mzuri na mpaka anamaliza shule nafikiri atakwenda kufanya vizuri tu, kwa sababu mpaka mwishoni huku ni msichana ambaye alikuwa na juhudi sana. Anafanya maswali mengi na anafanya mazoezi ya kutosha, kwa hiyo mwishoni huku amekuwa akijituma sana. Kwa kitaaluma sasa, kwa kidato cha tano, taaluma yake ilikuwa ya wastani, lakini tunapozidi kwenda mbele form kidato cha sita, kwa kweli taaluma yake ilipanda ikawa nzuri.
Nilipofika hosteli kwa mara ya kwanza nilishangaa, maana tulikuwa watu wengi sana. Sikutegemea kama naweza nikaishi huko hostel. Lakini kutokana na kuishi na watu vizuri, nikapata mtu wa kuishi naye nikaishi naye. Hichi ndio kitanda changu ninapolala. Bweni letu linaitwa Milambo, na marafiki zangu, huyu hapa anaitwa Salma Sinkala, huyu hapa anaitwa Lea Salum, huyu hapa anaitwa Salmaidi. Tunashirikiana nao katika kusoma tunapotoka prep, tunapokuja huku usiku ile huwa tunasoma, tunadiscuss hapa katika kitanda chetu, tunageuza kuwa meza, maana kwa huku dom hatuna sehemu ya kusomea. Kwenye room letu tunalala form 5 pamoja na form 6 mchanganyiko. Tunashirikiana katika vitu mbalimbali. Mimi tangu nilipofika form 5, vitu ambavyo nilikuwa navipenda, cha kwanza ni kushare vitu na watu. Maana kule hostel tunaishi watu mbalimbali. Kwa hiyo kama vile tunapokuwa labda una shida mtu mwingine yuko radhi akusaidie wewe ili kudumisha wale wanafunzi vizuri. Alafu kitu kingine ambacho nilikuwa nakipenda, yaani kuna ushirikiano mzuri sana. Hata kama ukiwa unaumwa, watu watakupeleka hospitali, watakugharamikia, hata kama wewe utakuwa hauna pesa, watakupeleka hospitali na bado watakuhudumia, lakini hawatakuja kukudai, utakuwa kama vile wamekusaidia tu. Alafu vitu ambavyo nilikuwa sivipendi, kitu cha kwanza ni kuibiana, kwa sababu kule tunaishi watu ambao wana tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wanaibiana sana kiasi cha kwamba yaani mpaka unaichukia shule. Ndio hivyo.
Mchango wake darasani kwa upande wa masomo, mara nyingi ukiangalia katika discussion group amekuwa akitoa mchango na mawazo mbalimbali ambayo yanasaidia katika discussion ambazo tunafanya darasani.
Hata akiwa darasani mara nyingi kuna shida zinatokea, labda kuna mgonjwa darasani, anajitolea kwa ajili ya kwenda kumsaidia katika mazingira kama hayo.
Kubwa sana ambao yani kwangu mimi wamenisaidia sana, Mwalimu Charles wa kwanza. Na mwalimu wangu ananifundisha kemia, na pia hata kama kwa shida za kawaida huwa anatusaidia sana. Ukiwa na shida yako unamfuata na unamueleza, anakusaidia vizuri sana. Mwalimu mwingine, Mwalimu Mbinuka, nampenda, amenisaidia sana katika mambo mengi sana. Alafu mwalimu mwingine, mwalimu wetu wa physics Mgunda, katusaidia, yani japo kaja katika wakati ambao kaja kwa muda mfupi sana, lakini katusaidia kiasi cha kwamba nikitamani sana tangu form 5 tuanze naye, lakini katusaidia sana, yani kanisaidia sana kunifikisha yani mpaka hapa tulipo sasa hivi.
Shuleni katika kuhitimisha au kuhitimu kidato cha sita kunakuwa na mahafali mbalimbali. Kuna mahafali ya dini, ni kama tunavyoona alishiriki mahafali ya dini katika kuhitimu kidato chake cha sita hapo Kazima Sekondari, wanachangamana na wanafunzi wa shule nyingine. Lakini pia katika mahafali ya shule wanakuwa wenyewe shule ya Kazima, sio kama mahafali ya dini ambapo wanakuwa wamechangamana na wanafunzi wengine katika shule mbalimbali. Katika mahafali ya shule pia ameshiriki kama anavyoonekana hapa, anahitimu akiwa na furaha kuhitimu kidato cha sita, maana kwa kweli sio jambo dogo.
Chop chop in a bando, I don't wanna look like. Chop chop in a bando, I don't wanna look like you. Chop chop in a bando, I don't wanna look like. Chop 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 chop, look like you. I don't wanna look like you. Look like you. Chop chop in a bando, I don't wanna look like. Chop chop in a bando, I don't wanna look like you. In a bando, look like you.
You all. We had joy, we had fun, we had season in the sky, but for all time is gone like a season double time. We had joy, we had fun, we had season in the sky, but for all time is gone like a season double time.
Asanteni sana kidato cha sita. Kwa kweli wameimba, zile sura zilikuwa zinasikitika kwamba jamani, kweli tunawaacha wanafunzi wenzetu, walimu wenzetu, lakini ni katika furaha tu kwamba sasa tunapiga hatua ya kwenda chuo kikuu.
Kwa majina naitwa Winfrida Venus Mhozya, ni mtoto wa kwanza wa mzee Mhozya. Na furaha sana kufikia siku ya leo, maana kuanzia form 1 mpaka kuanzia chekechea mpaka form 6 na furaha sana. Namshukuru Mungu kunifikisha siku ya leo. Pia nawashukuru wazazi wangu, walezi wangu na Father aliyetulea katika kituo chetu cha TSS. Naomba Mungu apate kuwasaidia. Naomba sana Mungu apate kuwajalia wadogo zangu wanaonifuata, marafiki zangu na ndugu zangu wengine nao wapate kufikia stage hii niliyofikia mimi. Namuomba Mungu apate kunisaidia katika mtihani wangu ninaoanza tarehe 2 mwezi wa 5, nikapate kufanya vizuri ili nipate kufurahia matunda ya niliyosoma. Nashukuru sana mwalimu.
Pilika ni nyingi. Leo ni siku ya kufanya usafi. Najiandaa kwa ajili ya mtihani wa Jumatatu, na hapa kama unavyoona leo kuna usafi wa kusafisha madawati na madarasa na kupanga na kupewa namba. Kwa hiyo ni siku muhimu sana, ni siku njema, ni siku ya furaha sana.
Wanafunzi wavulana pia na wasichana, tunaoshirikiana vyema kwenye masomo, miradi ya biashara.
Kama unavyoona paredi leo ni paredi ya mwisho au tunasema mkusanyiko wa mwisho. Na hapa ndipo mahali ambapo wanakusanyika siku zote, na leo ni siku ya mwisho kabisa katika miaka miwili hii sasa. Ni mkusanyiko wa mwisho katika shule hii ya Kazima, na leo ni siku ya mwisho. Hapa utafanyika sala ya madhehebu mbalimbali, ikiwa kuna Waislamu pamoja na Wakristo. Itafanyika sala hapa, na baada ya hapo wanaingia kwenye mtihani. Leo ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 5.
Baba na Mungu wetu uishiye mahali pa siri juu mbinguni, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Mungu Mwenyezi. Tunakabidhi kaka zetu na dada zetu wanaenda kuanza mitihani yao siku ya leo. Ee Mungu Mwenyezi, ukaweze kuwa pamoja nao, ukaweze kuondolea hofu uliozidi kipimo Mungu Mwenyezi, ukaweze kuwakinga na mwovu shetani ambaye anaandama popote pale ili aweze kuangamiza Mungu Mwenyezi. Baba, tazama waliosoma tangu walipokuja hapa shuleni. Ee Mungu Mwenyezi, tunaamini kuwa yanatosha kujibia mitihani yao. Tazama Mungu Mwenyezi, ukaweze kuwa pamoja nao, ukaweze kuongoza Baba Mwenyezi, ili hata wakifaulu mapenzi yako yaweze kutimizwa Mungu Mwenyezi. Tazama ukaweze kuwakumbusha yale yote walioweza kuyasoma. Mungu Mwenyezi, najua wengine wameanza kuwa na wasiwasi, lakini tazama kwa jina lako tunaamini kuwa atakapoingia katika chumba cha mitihani, Ee Mungu Mwenyezi ataweza kujibu kama inavyotakiwa katika mitihani yao. Baba, tazama tunakabidhi sasa mikononi mwako, ukaweze kuangaza, ukaweze kuwapa mwanga wa Kristo, ili chochote kile watakachokuwa na kijibu kiwe ndicho sahihi katika majibu yao. Ee Baba, tunaomba na kuamini, tukiamini kuwa kupitia jina la Kristo mwana wako aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sisi, wataweza kufaulu kupitia jina la huyo Kristo. Ee Bwana, twakuomba.
Nashukuru Mungu nimemaliza mtihani wangu wa form 6 salama, nimefanya vizuri, nategemea Mungu akipenda matokeo naye yaje vizuri. Cha pili, nashukuru marafiki zangu walionisupport kwenye haya maisha tulioishi nao toka tulipokuja form 5 mpaka sasa hivi. Tumesapotiana kwenye mambo mengi sana, masomo na maisha ya nje ya darasa. Pili, nashukuru walimu wangu. Namshukuru Mwalimu Shedrack kwa kuhusika vizuri na hii kazi. Kaifanya vizuri mpaka mwenyewe nimeipenda. Nashukuru walimu wangu wa physics na walimu wote wa Kazima Secondary School kwa ujumla. Napenda kuwashukuru wazazi wangu walionisupport mpaka kufika hapa nilipo. Tangu nilivyokuwa chekechea, nimemaliza darasa la 7, nimemaliza form 4, hatimaye namaliza form 6 nikiwa mtoto wao wa kwanza.